Nimepita maeneo mengi na nilitaka nihitimishe hapa Manzese. Kwa hiyo nimefika, mmeona nilivyokuwa na wahoji. Mbona hapa? Mbona hapa? Mbona hapa? Kote nimepita pako safi. Na niliowakuta wamekaa nao niliwauliza, mbona mmekaa? Sema mzee, angalia mifereji tushafanya. Kwa hiyo nawapongeza kwa dhati sana wananchi wa Manzese kwa kazi kubwa mlioifanya ya kuitikia wito wa kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Kampeni yetu hii ni muhimu kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Nirudie hapa, makao makuu ya nchi yako Dodoma, lakini unapotaja Tanzania, awe mtalii au mwekezaji au wafanyabiashara wote wanajua Dar es Salaam. Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio inayobeba taswira ya nchi. Sifa ya uchafu au usafi ni mtu anapoingia na kutoka. Dar es Salaam ndio lango la watu wengi kuingia na kutoka. Sifa nzuri tutapewa kwamba nilienda Tanzania, nilishuka uwanja wa ndege, nilikuta jiji ni safi, mkoa wa Dar es Salaam ni safi. Anapoondoka, sifa ya uchafu au usafi ataenda kuizungumzia. Nilienda Tanzania, nilikaa katika mkoa wa Dar es Salaam, linaitwa jiji la Dar es Salaam, lakini ni chafu au ni safi sana. Sasa wenye kubeba hizo sifa zote mbili ni wana Dar es Salaam wenyewe, ni wana Manzese wenyewe. Kwa hiyo kwa leo mtu akija hapa atasema Manzese ni safi, mmefanya kazi. Kwa hiyo kata zote 100 sijui na ngapi na mbili zikifanya usafi kwa pamoja kama mlivyofanya Manzese, Dar es Salaam itapendeza. Na usafi huu tunaofanya si usafi wa kuifurahisha serikali, ni usafi wa mazingira ya kuwezesha watu kufanya biashara zao vizuri, ya kuwezesha watu wasipate maambukizi ya magonjwa ya mlipuko. Kipindupindu kikija hapa kwa usafi huu hakiwezi kusambaa kwa sababu mitaro iko safi, hata mbu hawatupata kwa sababu kama mitaro inafanya kazi, maji yanatiririka vizuri. Kwa hiyo ni usafi ambao una faida nyingi sana. Lakini pia kinachosababisha kuwepo na uchafu ni ufanyaji biashara holela, biashara zisizoratibiwa. Kila mmoja anafanya biashara anapotaka. Mheshimiwa Rais aliamua kwamba katika majiji yetu haya tuwe na utaratibu mzuri wa kufanya biashara, na ndio maana ikatokea watu wapangwe. Tukasema mtu yoyote anayefanya biashara kwenye road reserve, hifadhi ya barabara, ni marufuku. Mtu anayejenga kibanda juu ya mfereji ni marufuku. Mtu yoyote anayeenda kuweka biashara mbele ya duka la mwenzake na kuziba biashara za wenzake ni marufuku. Mtu anayeenda kujenga kibanda mbele ya shule na kufanya biashara ni marufuku. Kwa hiyo tukawapanga vizuri, na Manzese mwitikio ulikuwa mzuri. Sasa naomba hayo mzingatie kwamba msirudi katika maeneo yaliyokatazwa, na hata tutakapotoa vitambulisho vizuri ambayo Mheshimiwa Rais ameviahidi, itampata mtu ambaye yuko katika eneo sahihi la biashara. Hata mikopo itakayotolewa tumeshaagizwa Itampata mtu aliye katika eneo sahihi la biashara. Wewe ambaye unahisi barabarani unakutaka, sokoni unakutaka, utakosa yote. Huwezi, wanasema yani huku unataka sokoni uweke, jioni uweke barabarani. Tumeagizwa kuboresha mazingira ya kufanya biashara. Kama kuna changamoto tutazitatua huko huko mliko. Na mpango wa serikali una mambo yafuatayo. Moja, kuwapanga na kuendelea kuwapanga vizuri. La pili, kusafisha. La tatu, kuboresha mlipo. Na la nne, ng'o, hakuna kurudi mlikokuwa. Narudia, mipango tulionayo. Ndio maana unaona mkipanga unaambia rudi kule. Kwa nini leo mko hapa? Mipango ni hii minne. Nasema macho makavu. La kwanza, tutaendelea kupangana vizuri ili tusifanye biashara holela. La pili, tutaendelea kusafisha kama hivi tunavyofanya usafi. La tatu, tutaendelea kuboresha maeneo mlikopangwa vizuri yawe na tija, kuwepo na umeme, tupeleke daladala, tupeleke maji, tupeleke choo, vyoo na ulinzi. La nne, ng'o, hakuna kurudi maeneo ya zamani. Kwa hiyo ninaposema hapa Manzese nafikiri mmenielewa. Kwa hiyo tulifanya jambo hili vizuri kwa ungwana, tuendelee kuheshimu maelekezo ya serikali. Na leo watu wanapita vizuri. Zamani nilikuwa napita hapo vitanda mpaka kule kwenye mwendo kasi, mtu anaweka kitanda. Sasa mnalazimisha watu wagongwe, kwa sababu unamlazimisha mtu asitembee kwenye barabara iliyowekwa ya watu wa kupita kwa miguu. Kwa hata wafanyabiashara wengine sio kwamba wamachinga wameondoka, nyie ndio muweke vitanda na manani mabiashara yenu mpaka barabarani, hamna. Maana ndio umepata nafasi sasa, unakuta kitanda umeweka si manini mandoo unayouza manini, watu wanakosa mahali pa kupita. Tuache nafasi ya watu kupita. Nataka niwape taarifa, toka zoezi hili lifanikiwe, nenda Msimbazi hakuna ajali tena. Mara ya kwanza ilikuwa kila siku wanagonga watu watano sita, lakini sasa hivi ni salama. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, na nitakuja sana kuja kufanya usafi na nyinyi, na nitaendelea kila kata nitapita kujiridhisha juu ya ufanyaji wa usafi. Kwa hiyo kwa leo Manzese nawapongeza sana kwa kazi nzuri.